Wapenzi wa Kwehu Online Television, karibuni tena kwenye kipindi chetu. Langu jina ni Elabeid na leo katika studio zetu tuna mgeni. Wacha nimpatie fursa hii aweze kujitambulisha. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Majaro Bidu, msimamizi wa wadi ya Kinango ndani ya Kwale County.
Naam. Kwale County. Asante. Na labda utuambie responsibilities zako kama ward administrator ni gani?
Kama ward administrator tuko na majukumu mengi katika serikali.
Naam. Naam.
Jukumu kubwa kabisa ni kwamba sisi ni kiunganishi baina ya mwananchi na serikali.
Naam.
Tunachukua ujumbe kutoka kwa mwananchi kulingana na matakwa yake anayohitaji, kisha kuyapeleka kwa serikali.
Naam.
Pia tunachukua ujumbe kutoka kwa serikali kwa maafisa wetu wakuu kwa miagizo yao ya ile miradi ambayo wanapendelea ifanyike katika kaunti, tunairegesha kwa mwananchi.
Naam. Naam.
Hiyo ni jukumu la kwanza.
Naam.
Na majukumu madogo madogo, kuna vitengo vile ambavyo vimegatuliwa na sisi kama administrators kwamba tumesimama katikati na tunasimamia miradi yote katika hivyo vitengo ambavyo vimegatuliwa.
Naam.
Kwa mfano, tuna kitengo cha kilimo ambacho Kwale County imeweza kuwatunuku kila wodi tingatinga mbili ambazo zinaweza limia watoto 300 kwa kila mwaka.
Naam. Naam.
Watu wale 300 pia wanapeana mbegu. Pia katika kitengo hicho cha kilimo tunapeana mifugo mkiwemo ng'ombe wale wa maziwa, ng'ombe wa nyama na mbuzi wa kigala.
Naam. Naam. Kabisa.
Hicho ni kitengo kimoja. Katika vitengo hivyo vyote tunao wanakamati ambao wanasimamia, ambao hurudi kwa wananchi wenyewe, wanachagua wasimamizi wao, ndio wanaweza chagua wale beneficiaries wa miradi hiyo yote, wakatuletea sisi orodha na baadaye serikali inanunua mifugo hiyo, wanaweza kuwagawanyia wananchi. Katika kitengo hicho hicho pia tunacho kitengo ambacho pia kinaangalia uvuvi, kwa sababu katika Kinango Ward kuna ile sehemu ya Gandini ambayo pia ina bahari. Pia serikali imeweza kuwatunuku karibu kila mwaka kuwanunulia nyavu na mishipi ili kuweza kujisaidia katika maisha yao, kupandisha uchumi wao. Tukiondoka kwa kitengo cha kilimo, tuko na elimu ambayo iko kauli ya mstahiki gavana, Gavana Mvurya na Mama Fatuma Achani ya kwamba elimu ni sasa.
Kilimo. Naam. Kabisa. Naam.
Kutoka miaka 50 ya uhuru watoto wa Kwale wamekuwa wakipata shida sana na mambo ya elimu.
Elimu, naam.
Mtoto anapata national school kule Mangu anatakana alipe karibu 100,000, mzazi hawezi.
Hana uwezo.
Lakini kupitia serikali hii ya mstahiki gavana na Mama Fatuma Achani wameweza kutunuku watoto wote ambao wanapata alama 350 kwenda juu na wapate shule ya kitaifa, basi wanalipiwa hela yote mpaka wamalize form 4, na kisha akiweza kuenda university kwa ile KUCCPS option pia wanaweza kulipiwa mpaka wapate degree.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni hali ambayo sisi kama ward administrator tumesimama katikati kuhakikisha kwamba tunapata wale watoto ambao wamefuzu waweze kufanya application.
Naam.
Vivyo hivyo pia kuna kamiti ambayo tunakaa nao pamoja kuhakikisha kwamba watoto wale wanaweza kusoma. Na haiishii hapo, pia wale ambao wamepata marks 350 kurudi chini, kuna ile basari ya kawaida, na ndio maana niko hapa leo na nimekuwa na furaha nikiwa na washikadau wa Compassion kwamba pia wanasaidia kwa upande wao.
Chini.
Sisi tukipeana ile 5,000 hadi 10,000 ya wale watoto ambao wamepata marks chini ya 350, Compassion pia inaingia kati kuwapatia hela ya kuweza kuwasaidia kusoma. Kwa hivyo niseme pongezi hasa kwa serikali ya county kwamba inafanya vizuri na washikadau wengine kuhakikisha kwamba shida za mwananchi wa Kwale zinatatuliwa.
Naam.
Hiyo ni elimu, na kuna kitengo kizuri kabisa ambacho kinaitwa public participation ama kuhusisha mwananchi, ambayo pia ni jukumu letu kama ward administrators kwamba mwananchi anahusika katika kutengeneza bajeti ya miradi yake yote ambayo anafanya kwa vitengo vile 10 ambavyo vimegatuliwa. Kuanza kutengeneza bajeti, kusema ile miradi ambayo imewagusa sana, ambayo imekuwa matatizo sugu kwa muda mrefu, kuorodheshwa na kupitia hizo vitengo zote mpaka kuhakikisha kwamba miradi ile imefikia waziri mhusika na bajeti kutengezwa na kutafutwa wakandarasi na kurudi tena kwa mwananchi kuhakikisha kwamba miradi ile inatekelezwa.
Naam. Naam.
Na katika utekelezaji pia kunayo kamati ambayo huchaguliwa ya kusimamia ule mradi. Kwa hivyo wananchi wenyewe wanapatiwa kile stakabadhi inaitwa BQ, wanaonyeshwa kama mahali nipatiwe chuma ya Y10, basi wanakamati wanahakikisha kwamba mkandarasi ametumia hiyo.
Naam. Naam.
Visivyo pia tuko na maafisa wetu mainjinia ambao wanatembelea miradi ile kuhakikisha kwamba inafanywa kulingana na BQ vile imetengenezwa, na sisi tupo hapo pia kuhakikisha kwamba miradi ile inafanyika kwa wakati.
Naam. Naam.
Miradi mingi huwa inachukua miezi 3 na huwa tunahakikisha kwamba imefika miezi 3 mradi umekamilika, na kama Haujakamilika, tunapeana habari kwa maafisa husika, hasa engineer na contractor wale wanaweza kuwa terminated na contractor wengine wazuri kuletwa kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inafanyika kwa wakati na vile inavyohitajika.
Naam. Naam. Na labda utuambie ni misukosuko gani ama matatizo gani ama changamoto zipi ambazo mwapitia kama ofisi ya pale kama ward administrator.
Ya, kama ward administrator ziko changamoto nyingi, labda nigusie tu kiasi, hasa kwa upande wa basari, tukitia maanani kwamba eneo letu la Kinango ni eneo mkavu na uchumi wako uko chini.
Naam. Naam.
Wazazi wengi hawajaweza kupata fee ya watoto kukamilisha mashule.
Naam.
Kwa hivyo hasa hasa kwa wale ambao wanapata alama 350 chini yake, ambao ni wazazi lazima wasaidiane na kaunti kulipa, huwa ni wengi sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wengi mara nyingi huwa wanakosa fedha, ama hata hiyo pesa ambayo wamepatiwa na kamiti saa nyingine haimsaidii, baada ya miezi 2 bado anafukuzwa.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana nimeshukuru kwa Compassion kwamba wanaingilia kati.
Naam.
Tuko na mashirika pia kama Equity, KCB, Base ya ambayo pia inaingilia kuhakikisha kwamba wanasaidia ili dau la elimu kuendelea.
Equity, naam. Imeingilia kati yote. Naam, asante sana Bwana Ward Administrator. Imekuwa Kwehu TV. Tafadhali subscribe, wacha comment yako na share our link. Asanteni sana.
Asanteni kwa mwaliko.
Naam, asante.